Wakati ukijivunia utajiri wa kifedha, mali na maarifa uliojaliwa na Mwenyezi Mungu, Bwana Samuel Augustine anajivunia utajiri wa vitu vya kale. Anaipenda historia na anaipenda asili. Ndiyo maana amechagua kutumia maisha yake kutunza vitu vya kale kwa ajili ya kizazi cha sasa na kijacho.
Hii ndiyo pasi ya kuweka kwenye jua ambayo ilikuwa inatumia miale ya jua hii. Kama jinsi inanyosha 15. Kama nguo nyepesi hata 30 inanyoosha.
Pamoja na kukifanya kizazi cha sasa na kijacho kuyajua maisha ya kale, pia anautangaza utalii kwa kuonesha vifaa na asili ya maisha ya Mtanzania. Bwana huyu anayo historia ya vitu na watu walioacha alama duniani. Je, anavipataje vitu hivi vya kale? Anawezaje kujua historia ya vitu hivyo? Na je, ndoto yake ni ipi? Fuatilia mazungumzo yangu na Bwana Samuel. Jina langu ni Arnold Kailembo na hii ni TN TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Karibu.
Mimi jina langu naitwa Samuel Augustine. Mimi ni mzaliwa wa hapa Kisindi. Nikasoma mpaka darasa la 7, nikamaliza shule, ndipo nilianza shughuli nyingine za kawaida. Baadaye ndipo niliona vitu vinaanza kupotea. Sasa nikaona tayari, nikaanza kuona vijana wanaokuja wataisoma kwenye vitabu, hawataiona nadharia. Sasa na mimi nikaanza kuikusanya. Na kitu ambacho kilinivutia zaidi ni kile mimi nikuja kumuona Bongozozo anaijua hela yote ya Tanzania, sisi wazao hatuijui. Sasa mimi ikabidi mimi Mtanzania, kwa nini nisitengeneze hiki kitu kusudi wazawa waweze kujua hili swala na waweze kunifikia mimi kuwa wanaona hiki kitu.
Kwa ukaanza kuvitafuta vitu vya kale.
Nikaanza kutafuta vitu vya kale na kukusanya.
Ilikuwa mwaka gani?
Kuanza kukusanya, nilianza kukusanya ilikuwa ni awamu ya 3. Ndipo nilianza kukusanya.
Kwa Benjamin Mkapa.
Kwa Benjamin Mkapa.
Ndio. Na kipindi hicho ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
Kipindi hicho, kwa sababu kipindi cha Benjamin Mkapa nafikiri nilikuwa niko kwenye miaka kama 30 na kitu.
Utaratibu gani ulikuwa ukiutumia kukusanya vitu kama hivi? Kwa sababu naona redio za zamani, naona ngoma za zamani, vibuyu vya zamani, yani kila kitu kilichoko hapa ni cha zamani. Mfumo gani uliutumia kukusanya?
Nilitumia kama hizi redio walikuwa wanazileta kwenye vyuma chakavu. Pale ndipo nilikuwa nakwenda ninauziwa, ninakusanya kwenye mfumo huo kidogo kidogo hivyo, kwa sababu na wao wananunua na wao tena wanakuuzia. Nikawa nakusanya hivyo, labda watu ninawaambia. Sasa na watu wengine wakaanza kujua kuwa mimi natafuta vitu vya zamani, wakaanza kuwa wananiletea. Ninawapa, tunalipana hivyo hivyo mpaka sasa hivi kufikia saa hizi.
Wakati unafanya hivyo ulikuwa unajua kabisa unawekeza sehemu ambayo itakuja kukuletea manufaa, au ulikuwa unajitoa kwa sababu tayari moyo wako unapenda vitu vya asili?
Kwa sababu nilikuwa nimeshapita kwenye makumbusho nikakuta kuna vitu vya zamani. Sasa kitu kilichokuwa nakuta, nilikuwa nakuta vitu ambavyo ni vya hapa, yani vitu vya tulivyotumia sisi. Sasa mimi ikabidi nikusanye mara mbili, nikusanye walivyokuja nao hivyo Wajerumani na Waingereza, nikusanye tena na vitu sisi vya asili tulivyovitumia.
Kulikuwa na urahisi kiasi gani kuipata vitu hivi? Kwa sababu kuna vitu ambavyo pia uko navyo mimi hata nazaliwa sikuvikuta.
Sio urahisi, ni ugumu. Kwa sababu kuna mtu mwingine na yeye anakwambia hakifahamu, ila mpaka unapokutana labda wamekwenda huko vijijini wamenunua, wanakuja kukipasua kwenye vyuma chakavu, naambia hicho hapana, nipatieni mimi. Sasa na wao wakawa nimewaambia, bwana, mkipata kitu ambacho hamjaelewa naomba mniite niweze na mimi kukiangalia nijue kama nakihitaji au sikihitaji.
Kwa mfano nimekuta hapa una kamera. Kamera hii hapa naomba uishike watu waione. Kamera hii hapa ina umri zaidi yako.
Ndio.
Sasa inakuwaje wewe mwenyewe unaweza kufahamu kwamba hii ni kamera na watu waweze kupatia? Yani kwa mfano uko sokoni unanunua, unaifahamuje kwamba hii ni kamera ya zamani na ilitumika miaka hiyo na kadhalika? Yani unawezaje kuifahamu vitu ambavyo tayari vinakuzidi umri?
Kwa sababu kwa sasa hivi kuna mtandao. Tayari mimi ninapomaliza kupata kitu ambacho kina nembo, tayari naingiza kwenye mtandao, ninaangalia, ninaweza kujua na umri wake.
Ndio.
Kwa sababu kama hii kamera ilitengenezwa mwaka 1925, hiyo kampuni ambayo ilitoa hii kamera.
Kamera.
Kamera ambayo sasa hivi ina miaka 99. Mwaka kesho nafikiri itafikisha miaka 100 ambayo itakuwa ni karne moja.
Ndiyo.
Ilitengenezwa nchini Ujerumani, lakini na aliyeivumbua hii kamera alikuwa ni Mholanzi, alikuwa akiishi Ujerumani. Ndiye alivumbua kwanza kutengeneza kiwanda cha kutengeneza kamera huko Ujerumani. Na hiki kiwanda kilikuja kuharibiwa ilipokuja vita kuu ya pili ya dunia. Ndipo hichi kiwanda kiliharibiwa cha utengenezaji wa kamera hizi. Na hii pasi. Hii ndio pasi ya kuweka kwenye jua ambayo ilikuwa inatumia miale ya jua hii. Kama jinsi inanyosha 15. Kama nguo nyepesi hata 30 inanyoosha.
Ukishaweka kwenye jua tu.
Ukishaweka kwenye jua.
Wewe bado una vitu hivi vitu unavitumia?
Hii pasi ukiweka inavuta moto kabisa, inatumika.
Tuambie rasmi umeingia kwenye hii fani una miaka mingapi rasmi umeanza kufanya shughuli ya ukusanyaji wa hivi?
Kwa yani nilianza natengeneza ninafunga kwenye maboksi, lakini kwa kuja kuvipanga yani rasmi sasa hivi nina mwaka mmoja. Nimeingia rasmi.
Unafikiri umefanikiwa au bado hujajitosheleza kwenye kile ambacho unakitaka sasa kuwa nacho na kufikia level?
Yani
Kwenye ishu ya kukusanya kwanza kabla ya mafanikio.
kwenye kukusanya sijafanikiwa.
Bado.
Bado kuna vitu vingi na vihitaji kuvileta ambavyo bado ninavitafuta. Sijafanikiwa, lakini ninategemea nitafanikiwa.
Kwa mfano tufahamishe, mtazamaji nitamuonesha na yeye atakuwa anaona, lakini tufahamishe ni vitu gani vya kale ambavyo uko navyo na pengine si rahisi kwa mtu wa kawaida kuviona mtaani au mtoto anabaki kuvisoma au kuhadithiwa kwenye hadithi za bibi na babu.
Ndiyo.
Ni vitu gani uko navyo?
Vitu nilivyo navyo kuna kama pasi ya Kijerumani ambayo ilitengenezwa miaka hiyo mpaka na yenyewe si nimetafuta hata kwenye mtandao sijaipata, kujua ilitengenezwa mwaka gani, kwa sababu ilikuwa inatumia miale ya jua.
Ndio.
Ilikuwa yani haitumii umeme. Kuna pasi ambayo ilikuja, pasi iliyokuja kuifuata yani ya umeme ambayo inatumia mafuta ya taa.
Ndio.
Hii pasi ndiyo inatumia mafuta ya taa ambayo ilitengenezwa miaka ile. Ambayo kabla ya umeme ndipo ilitengeneza.
Kwa hiyo unaweka mafuta ya taa alafu na mambo yanaenda.
Unaweka mafuta ya taa. Mambo yanaenda.
Okay.
Hicho ni kitu ambacho nimelani, ni kitu ambacho ni mtu ambaye yani mpaka leo hii hawezi kukutana nacho tena. Na kwa sababu hata nilipokwenda kutafuta kwenye mtandao, pasi zinazotumia mafuta ya taa hazipo tena, hazipo tena.
Tena.
Kuna redio unapoiona, hii ni redio ya zamani. Hii hapa inaitwa Kabao. Ni redio ambayo zilitumika kipindi kile mpaka leo hii, na kampuni sijui kama bado ipo. Na watu wengi wanaifahamu hii redio wa miaka ile, sio sasa hivi. Ambazo kuna gramophone, kuna ninayo nani ambayo walikuwa wanaenda watangazaji kwenda kurekodia. Leo hii watu wameisha, yani unakuja kama hapa sina nirekodi, lakini zamani walikuwa wanabeba, ni kitu kikubwa. Nitakuonyesha ambacho kilikuwa yani kinabebwa na watu, mtu anakwenda amebeba kama sanduku, ndipo anakwenda kumrekodi mtu. Ninacho leo hii hakipo kabisa. Na watoto hawawezi hawakioni.
Naona kufuri za zamani, ya naona redio, naona vitabu pia.
Kuna vitabu kwa sasa kuna vitabu vya sisi wenyewe ambao yani mila na desturi viko hapa. Yani ukihitaji kuijua Bukoba, ukifika hapo unaijua Bukoba kwa sababu kuna picha za wafalme wote waliotawala mkoa wa Kagera kabla ya Wajerumani hawajaja, ziko hapa unaziona.
Ndio.
Usione sasa hivi zimeishiwa funguo, lakini ukijaza funguo zilikuwa ni saa za kujaza funguo.
Unajazaje funguo hizi?
Sasa kama hapa ndipo najaza funguo. Funguo ukijaa unapima muda, saa inaanza kufanya kazi kama kawaida.
Kwa hiyo kujaza funguo kuna tafsiri gani? Mimi nilijua labda unazichukua funguo unaziweka.
Yani unajaza yani kusudi ujae yenyewe ianze ndipo kuanza kuhesabu.
Kuhesabu. Ndio hii hapa imeanza kuhesabu sasa.
Imeanza kuhesabu.
Okay. Na inachukua muda gani kujaza?
Ni muda mchache kama sasa hivi imejaa.
Okay. Aise. Mtazamaji unaweza kuona hapa namna ambavyo hii saa inaweza kujazwa kwa funguo lakini pia kuhesabu. Unaona ilikuwa hesabu mwanzoni, sasa hivi inahesabu. Umejiweka wazi kiasi gani watu kukufahamu, hata na taasisi za kielimu kukufahamu kwa ajili ya watoto na wanafunzi na vijana wanaokuwa kuijua kuijua Kagera yao, kuijua historia yao na mambo mengine?
Sasa hivi ndipo ninaanza kujiweka wazi.
Kwa sababu kama wewe na wewe umefika hapa, najua tayari nitasonga mbele.
Yes. Kuna taarifa ya kwa maana ya
Taarifa, sasa taarifa zikiwa zinaenda hivyo, tayari najua nitatanuka, tayari na taasisi zitaanza kuja, zitasema, kila mtu atasema ngoja niende kuangalia kile kitu. Kwa sababu hapa kuna kitu kama hii. Hii inaitwa enshanshamo.
Shashamo.
Hii ndio ilikuwa inatengeneza nguo za zamani walipokuwa wanapigia kwenye magome ya miti.
Natengeneza nguo?
Nguo zamani yani.
Nguo.
Yani ile magome ya miti walipokuwa wakitoa, hii ndio walikuwa wanagongea ile nani ilainike kusudi iweze kutengeneza nguo ambayo yenyewe ilikuwa ni ya mwaka 1903.
Nguo. Nataka kufahamu kidogo, umesoma historia? Kidogo umesoma historia?
Historia kwa sababu nilikuwa nasoma vitabu tokea zamani, kwa sababu sisi tulipomalizia shule mwaka 1982 tulikuwa tunasoma vitabu vya kina Wile Gamba, Kikosi cha Kisasi, vitabu vingi ndio tulikuwa tunasoma.
Ndio.
Yani unapopata kile kitabu kichwani unakwenda kuwasimulia watu. Leo hii watu wanaangalia TV, ukimwambia kidogo anakuambia mkanda gani, anakwenda kuangalia ule.
Ndio.
Sasa historia ndio maana nilikuwa nafuatilia vitabu vya historia, nasoma historia kujua vizuri.
Ndio. Kuna mafanikio yote umeyapata kwenye kuanza kuwa na hivi vitu au kuwa na hili darasa la hivi darasa, tuseme chumba darasa hiki kilichojaa maarifa, ni hatua gani unafikiri umeipiga baada ya kuanza hii kazi yani?
Mimi hatua ninashukuru kwa sababu nimeshapanga hivi vitu kwa kujua watu watakuja, serikali itajua, itafika hapa na yenyewe itanisapoti kwa kuja kwanza. Ndio hatua ninayoshukuru hiyo, kwa sababu tayari naona sasa ninafanikisha. Lakini sijapata kusema labda kuna chochote nimeshaanza kuingiza, bado sijaanza kuingiza.
Ndio. Unajiona wapi? Yaani plan, ndoto zako ni zipi?
Yani mimi unajua sisi kuna kitu kimoja, sisi tulio wengi tunahitaji kuzungumzia swala la, hatutaki kuwatengenezea watoto wetu tunaowazaa wapate sehemu ya kufanya kazi, unasikia?
Yeah.
Kwa sababu tunataka kuwatengenezea, mtu anatengeneza duka hapo, yani mtu anataka awe tajiri, lakini mimi hapana. Mimi nahitaji mtu aliyesomea hiki kitu, baadaye kisha panuka aje kufanya kazi na yeye aweze kutembeza watalii, ajira.
Yeah. Kutengeneza ajira.
Sasa baadaye libaki jina.
Ndio.
Mimi sihitaji niache pesa, nahitaji niache jina.
Ndio.
Jina lile tayari itakuwa nimeacha ofisi sehemu ya watu watakapofanya kazi.
Ndio.
Lakini leo hii watu walio wengi anahitaji awe peke yake, asije kutanua mlolongo ukawa mkubwa, yani wa watu kuja kufanya kazi.
Ndio.
Yani mtu utakuta ana duka hapa na ajiri watu wawili watatu. Hapana, mimi nahitaji yani wale watu wanaosomea mambo ya utalii, wanaosomea historia waweze kuja hapa, unasikia, tayari tuweze kuwa na ofisi kubwa.
Ndio. Ndio. Unafanya hiki kitu kwa malengo ya jamii ijayo.
Ndio.
Kuna wanafunzi wako darasani wanasoma sasa hivi wanatamani wafanye mambo ya utalii, lakini pia lazima maisha yaendelee.
Ndio. Ndio.
Na okay, na ili uweze kufikia mbali, naamini unahitaji watalii wafike waweze kuchangia gharama ya kile ulichokitafuta.
Ndio. Ndio.
Unahitaji wadau wa utalii wafike wakuone na watambue thamani yako kama ambavyo tayari East Africa ishakutambua kwenye zana nyingine.
Ndio.
Nini ambacho unafikiri unakitaka kutoka kwa wadau wa utalii?
Mimi ninahitaji kwanza serikali na yenyewe initambue. Kusudi serikali ikinitambua, tayari watu wakisha kuja hapa, tayari wakitoa kitu, tayari na serikali itakuwa imepata kodi.
Ndio.
Ni kitu ninachokihitaji cha kwanza hicho. Nahitaji watalii watakapokuja waweze na wao wanaweza wakaja wakawiwa kuona kitu ni kitu gani, wakatoa sapota. Na serikali inaweza kuja ikafika ikaona na yenyewe ikatoa sapota kwa ajili ya kujua bwana, hapa ngoja tuweke nguvu, kwa sababu wanafunzi wanaweza wakaja, wakifika hapo watapata historia ya mkoa wa Kagera, mkoa kipindi kile ulikuwaje na sasa hivi ukoje, na vitabu vipo, watasoma watajua kuwa hapa kumbe tunapata historia hii.
Ndio.
Kingine ambacho hajui mimi mwenyewe nitamuelezea, kwa sababu tulitumia hivi, walitumia hivi, walifanya hivi. Sasa ndio maana supporter ninayohitaji, nahitaji supporter ya watu wanaoweza kuja wakanishika mkono yani, nikasonga mbele.
Unajua tumekuwa na wadau wa utalii Kagera. Pengine ushakutana na wadau wa aina hiyo katika kuwaelezea hiki ulichonacho au una mpango wa kukutana nao?
Baada ya wadau nilishakutana nao na ninawakaribisha wadau wengine waendelee kuja kutembelea hapa kuweza kuona vitu vya zamani.
Mpango wa kuendelea kukaa hapa au una mpango wa kufikiria kuwa na sehemu nyingine special tofauti na nyumbani ambako pengine utaweka hivi vitu vyako na kuwa sehemu yako maalum?
Ipo sehemu ambayo tayari inaandaliwa ambapo itakuwa, lakini itakuwa ni hapa hapa.
Yani ni hapa lakini inaandaliwa ambapo hivi vitu vitaenda, kwa sababu naona vimebana hapa kwa ndani. Sasa ambapo itakuwa vimetanuka na vitakuwa watu wakiingia wanaviona vizuri. Na eneo hili limeshaanza kuandaliwa, lakini kidogo lilipofikia bado limekwama kidogo.
Jamii imekupokeaje? Najua kuna watu wanafahamu kuhusu unachokifanya, inakuona unapokuwa unachukua ya material na vitu vinginevyo. Jamii inakupokeaje?
Watu huwa wanashangaa, na nikiwaambia wao wanaona ni kitu ambacho kama hakiwezekani. Lakini nawaambia kuna siku kitafikiwa na kitawezekana.
Kitawezekana.
Kitawezekana, na jamii nyingine inaona huyu bwana basi ngoja tumwache, ndivyo alivyofikiria, ndicho alichochagua.
Okay, unafikiria kwanza pia wakati tunazungumzia watalii, inawezekana sisi kwa tunawaza watalii wa nje, wazungu na nini. Utalii wa ndani pia wa hapa, kuna namna ambavyo unafikiria kwamba pengine kuanza na jamii ya hapa Kagera?
Mimi ndio nafikiria utalii wa ndani na ufikiria sana kuliko wa nje, kwa sababu wa nje wako mbali, lakini hapo wa ndani wakifika hata mtu anachangia shilingi 200, mia ngapi kuweza eneo kutengenezwa, kufanya usafi. Hiyo ndio nzuri zaidi kuliko kufikiria wa nje, kwa sababu sisi tuanze sisi wenyewe. Wa nje atakuja baadaye.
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 Kuna matamasha mbalimbali yanaandaliwa. Tumeona kuna matamasha mengine of course ni ya kibiashara, si ya utalii kwa ujumla, lakini anaruhusu vitu kama hivi kuonekana. Ushajaribu pia kujipambanua au kufikiria kushiriki matamasha kama haya?
Matamasha kama hayo ninafikiria kuja kushiriki, lakini nilikuwa bado sijaimarika ninavyohitaji kuja kujiandaa kwenye hayo matamasha.